Wapi shangwe?
Kwa ajili ya UDA mashinani, kupanga mipangilio ya uchaguzi wa chama cha UDA. Tumefanya jambo hili kwa vile viongozi wetu ambao tulipendekeza hapo nyuma wamelala kwa kazi, na sisi tumeamua kwa umoja tunaenda kutembea sub county zote kuonyesha kwamba UDA mashinani inaendelea. Kwa hivyo wale wanachama wa UDA kutoka headquarter, sisi tuliomba nafasi na tumejumuika pamoja kwamba wiki lijalo tunapomaliza kuzunguka sub county zote za Bungoma, sisi wote tunaenda headquarter Nairobi kutafuta haki zetu na haki za watu wa Kabuchai na watu wa Bungoma kwa jumla, na hakuna mtu atatutisha. Wale viongozi ambayo mmezoea kujipendekeza, leo hii ni sisi wananchi tunawapendekeza. Hakuna mtu atajipendekeza kibinafsi.
Leaders, wale walikuwa elected, wale walikuwa nominated, wale walikuwa appointed, kwamba wapinduke nyuma na wakumbuke ya kwamba kuna wale watu walikuwa nyuma yao ndio wakaweza kuwapatia joto na nguvu ya kupatikana mahali walipo. Kwa hivyo wote wakuje tuweze kushirikiana na wao. Sisi vile tumekaa hapa mbele, tuliwazia tukasema chama kinaendelea kikididimia. Kwa hivyo wacha tuanzishe vuguvugu la UDA mashinani na tuweze kurevive chama, and I'm happy we are reviving the party. And in any cause for maybe leadership, you will always face hurdles, you will always face obstacles. Hautakosa watu wa kukutusi na wa kukupinga, but we are focused as UDA. We want to strengthen UDA mashinani na tuweze kuweka chama chetu kiwe hapo mbele. Najua mirengo mingine wametujoin, lakini sisi kama UDA bado tunaona tu chama chetu ni UDA hadi ule wakati party leader atatuambia hapana, sasa saa hii sio UDA, saa hii tumeweka masikio na miguu, tutakiita jina fulani.
And Bungoma, we are saying like this: President, His Excellency William Samoei Ruto, 2022 was not a fluke. We gave you the tipping scales. Come 2027, tutakupatia majority. So please, utuangalie na sisi pia. Si juzi mmeona CSs wakibadilishwa. Very soon maybe mtaona PSs wakibadilishwa. Sisi pia tungependa tuone kati yetu hao watu wako mbele yenu na huku mmoja ameitwa PS.